Badiliko lolote la mwanadamu katika maisha yake huwa linaanzia ndani yake, na mafanikio yanaanzia ndani yake. Bila badiliko la fikra pamoja na nafsi, kamwe na utasahau kwamba haitowezekana kufanikiwa. Na kwa maana hiyo, kabla haujafikiria kufanya uwekezaji wowote ule wa nje, ni muhimu kwanza ukazingatia kuwekeza ndani yako kwanza. Kwa kweli kuna mchango mkubwa sana tena sana wa ukuaji kiroho katika mafanikio. Ukiweza kuwa na imani, ukawa uko thabiti ndani ya roho yako, unaweza kufanikiwa. Utakuwa ni mwenye imani, mwenye kujiamini, utakuwa mtulivu, hutokuwa na shaka na kutambua unachopenda kufanya, kutambua kipaji chako na hata kutambua dhumuni la maisha yako. Sasa ukuaji kiroho ni jambo la muhimu sana linalopaswa kuzingatiwa na kila mmoja wetu. Sasa ikiwa utachukua hatua katika kuwekeza kwenye kukua kiroho bila kukuza mwili tu au kiwiliwili, utaweza kufikia mafanikio makubwa. Sasa kuna mambo ya kufanya, mambo machache unayoweza kuanza nayo kuyafanya na yakawa na mchango mkubwa sana katika safari yako ya kukua kiroho. Na mambo hayo ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, thamini uhusiano wako na Mungu wako. Hakuna jambo lililo jema na lililo bora kama kuthamini uhusiano wako na Mungu. Kwa kupitia vitabu kadha wa kadha vya kidini kama vile Qur'ani na Biblia, amri kuu iliyo kubwa ni kumpenda Mungu juu ya yote na kumwabudu, kwa maana kutekeleza yale ambayo ameyaruhusu yafanyike na kuyaacha mbali ambayo ameyakataza, na kwamba upendo wetu kwake unajengwa kwa kumsikiliza yeye na kuwasiliana naye kila leo. Na baadhi ya njia unazoweza kuzitumia katika kuthamini uhusiano wako na Mungu ni kwa kupitia maombi, sala na tahajjud. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, lisha ubongo wako kwa mawazo mazuri. Moja ya njia muhimu unazoweza kuzitumia katika kukua kiroho ni kuulisha ubongo wako kwa mawazo mazuri yenye kuelimisha, kuhamasisha na kukujenga. Sasa wekeza sana muda wako katika kusoma vitabu kadha wa kadha vilivyo vizuri ambavyo kwa namna moja au nyingine vitaweza kukupatia nguvu, hamasa na motisha. Kuna vitabu kama Qur'ani na vitabu vingine vya dini kama Biblia. Ni vitabu vyenye hekima na maarifa mazuri sana ndani yake. Na kwa kufanya hivyo kwa namna moja au nyingine kutakusaidia sana katika kukua kiroho. Jambo la tatu, jali mahitaji ya wengine. Ili kuweza kukua kiroho, lazima kila mtu asiangalie nafsi yake yeye mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo yake, mambo ya wengine pia. Ili kuweza kukua kiroho, basi litakuwa ni jambo jema kama utajifunza jinsi ya kuwajali mahitaji ya wengine. Ni muhimu tuwapende, tuwahudumie na kuwajali watu wengine. Na jambo la nne, tenga muda kila siku katika kuwa peke yako na kukaa kimya. Moja ya nidhamu ambayo kila mmoja wetu anapaswa kujijengea ni ile nidhamu ya kutenga angalau saa moja katika kuwa peke yake na kukaa kimya. Kwa kujijengea nidhamu hii itakufanya kuweza kuwa mtu mtulivu, kuwa mtu makini, kuwa mvumilivu, kuondokana na mihemko, kupata mawazo mbalimbali yaliyo bora na mapya yatakayokufanya kuwa mbunifu katika kazi ama shughuli zako na kadhalika pia.
Hii ni moja ya nidhamu ambayo muhimu sana, ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuzingatia, na unaweza ukatumia muda huo katika kufanya tafakari kubwa sana. Kwa ujumla wake, haya mambo manne, ukiweza kuthamini uhusiano wako na Mungu na ukaweza kulisha ubongo wako mambo mazuri na ukajali mahitaji ya wengine, lakini pia ukatenga muda kila siku kuweza kukaa na kufikiria, kuwa peke yako, utaweza kuwa ni mwenye kuwa na roho nzuri, utajijenga katika roho. Nadhani umejifunza jambo la msingi sana, na kutakia utekelezaji mwema kwa yale ambayo umejifunza hapa.